Tafakuri ya jioni.
Mpenzi msikilizaji wangu, ni ule muda tena wa tafakuri ya jioni, na mada ya leo inasema madhara ya uchungu kwa mtu kiroho na kimwili. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa kutupa tena kibali na pumzi tena kama hii, maana wako tulioanza nao siku mpaka saa hii hawajaweza kumaliza siku pamoja nasi. Bwana Yesu, asante kwa kutupa tena kibali. Asante kwa kutupa tena zawadi ya pumzi na uhai na kutembea tena, katika jina la Yesu Kristo. Karibu ukatufundisha tena. Karibu Mungu ukawe kiongozi. Karibu Mungu wewe peke yako ukatufundishe kama upendavyo na kama utakavyo. Yesu, mimi sijui chochote ila wewe unajua, maana ndio uliokusudia kunivusha mimi na msikilizaji anayesikiliza chaneli hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiachilia damu ya Yesu ikasimame kama ngao na kigao kwa kila mmoja. E Bwana, adui asisimame katika malango kuwazuia watumishi wa Bwana wasisikie ujumbe wa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Yesu, karibu wewe peke yako. Amen. Mpenzi msikilizaji, kichwa cha somo kinasema madhara ya uchungu kwa mtu kiroho na kimwili, na tukitanguliwa na kile kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 31 unasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wangu, hapa tunafundishwa mambo machache. Uchungu ni nini? Uchungu ni mambo au ni mrundikano wa mambo mengi ndani ya moyo wa mtu. Kwa nini unakuwa na mrundikano wa mambo mengi ndani ya moyo wako? Kwa sababu unakutana na changamoto nyingi wewe kama mtumishi wa Bwana. Tunafundishwa mambo haya, madhara ya uchungu ndani ya mtu kiroho na kimwili. Tumeshajua kwamba uchungu ni mrundikano wa mambo mengi ndani ya moyo wa mtu, lakini pia madhara yanayosababisha huo uchungu ni hali ambayo unakutana nazo katika changamoto unazopitia. Kuna mambo mengi unakutana nayo, msikilizaji wangu. Kuna mapambano katika pita pita za hapa na pale. Usiruhusu uchungu ukakaa moyoni mwako, kwa sababu unakunyima furaha, unakunyima upendo, unakunyima amani. Mpenzi msikilizaji wangu, ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Waefeso ile 4 mstari wa 31 anasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mstari wa 32 anasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameana kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wangu, tunafundishwa nini hapa kwenye madhara ya uchungu? Usiruhusu moyo wako ukarundikana na mambo mengi ya ulimwengu huu. Ndio maana anasema ghadhabu na hasira usiviruhusu vikakaa ndani yako. Ndio maana anasema uchungu wote na ghadhabu yote na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, na pamoja na namna ya ubaya. Usiruhusu. Wako watu wengi tumekwama katika hili eneo, mpenzi msikilizaji wangu.
Katika changamoto unazopitia, watu wengi tunakusanya vitu ndani ya mioyo yetu, tunarundika mambo mengi moyoni, na katika kurundika mambo mengi moyoni, madhara yake ni makubwa, ni madhara yake ni mazito, mengine yanasababisha mauti. Uchungu unaachilia roho ya mauti, uchungu unaachilia magonjwa kwenye mwili wako, uchungu unaachilia roho za uharibifu na ukiwa kwenye maisha yetu. Mpenzi msikilizaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunahimizwa leo kuhusu madhara ya uchungu? Kuna namna fulani ambapo na kuna kitu ambacho Mungu anataka tufanye, lakini pale ambapo Mungu anataka kutupa ujumbe wa kufanya jambo fulani inashindikana, maana anakutana na mrundikano wa mambo mengi ndani ya moyo wako, anakutana na mrundikano wa mambo mengi ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunashindwa kuikamilisha kazi ya Mungu, au Mungu anashindwa kuzungumza na sisi, maana ndani ya mioyo yetu hatujampa nafasi. Tumerundika mambo ya ulimwengu huu, tumerundika mafarakano. Umefarakana na ndugu zako, umetukanana na watoto wako, umefarakana na mume wako, mmepelekana kesi, mara mambo kwenye biashara, mmegombana na wenzako kwenye biashara, mara kwenye kilimo umegombana na kufarakana na wenzako wanaomlima nao, mambo mengi mengi mengi, na hayo yote unayarundika kwenye moyo wako. Madhara yake ni makubwa, yanaachilia mambo mazito sana kwenye moyo wako. Na ukiendelea kuangalia maandiko, ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 73 utaona hili. Zaburi ya 73 inasema, ule mstari wa 21 unasema hivi: moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Uchungu ukiwa umejaa sana ndani ya mtu usababisha udhaifu, usababisha magonjwa. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, usiruhusu, hata kama unapitia mambo magumu, hata kama una changamoto nyingi, usiruhusu uchungu ukaingia moyoni mwako, maana hakika utapata udhaifu wa mwili ukirundika mambo mengi unayokutana nayo, hususani yanayoumiza, yanayokwaza. Usiruhusu, mpenzi msikilizaji wangu, kabisa, maana ukiendelea kurundika mambo kama hayo moyoni mwako, tayari unatengeneza ugonjwa, mwili unaanza kupata udhaifu, maana moyoni mwako kukianza kupata shida, moyo ukianza kupata shida, inaleta reality kabisa katika mwilini, katika mwili kwa nje. Yaani nje kunasomeka kwamba huyu mtu ndani hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi ya 73:21 anasema, moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu vilinichoma. Kwa nini? Uchungu ukiwa mkubwa ndani, moyo unashindwa kustahimili. Ndio maana unashangaa mtu anapata stroke, anapata sukari, anapata pressure, anapata na mashindikizo ya damu. Kwa nini? Mambo mengi umeyarundika ndani ya moyo wako. Umekwazana na ndugu zako, umeweka moyoni. Umeenda kazini, umekwazana na wafanyakazi wenzako na bosi wako, unaweka moyoni. Umeenda shambani, umekwazana na wafanyabiashara wenzako huko shambani na wakulima wenzio, unaweka moyoni. Siku ya siku unashangaa, unaanguka, una paralyze, unakuwa tayari una shinikizo la damu. Shida ni nini? Ni kwa sababu umerundika mambo mengi moyoni. Tayari uchungu unaachilia roho ya ukiwa, unaachilia roho ya mauti na magonjwa ndani.
Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, penda sana, penda sana. Kila unapopitia changamoto, linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Ukisoma kwenye kitabu cha Methali, kile kitabu cha Methali, Methali ile 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika, uchungu ukijaa ndani ya moyo wako mpaka ikapitiliza, uwe na uhakika moyo wako hautatoka chemichemi za uzima, utatoka chemichemi za mauti, kwa sababu lazima utaumwa tu, kwa gharama, kwa namna yoyote, lazima utaugua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uugue, msikilizaji wangu. Kwa hiyo tunachofundishwa hapa na Roho Mtakatifu, na Mungu anisaidie mimi na wewe unayenisikiliza msikilizaji wangu, usipende kukusanya au kurundika mambo mengi moyoni. Uchungu ni hatari kwa afya yako kiroho na kimwili. Maana ukiwa umerundika mambo mengi moyoni mwako, uchungu ukajaa moyoni mwako, hata kama ni kuutafuta uso wa Mungu hautaweza. Kama ulikuwa wewe ni mwombaji, ghafla ukaanza kujaza mambo unayokutana nayo, ukikwazika, unaweka ule uchungu moyoni, kuomba hautaweza tena, kusoma neno hautaweza tena, kuhudhuria vipindi vya fellowship na maombi hautaweza tena, kwenda ibadani hautaweza tena. Wewe na ibada na wewe na Mungu mnakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Tayari adui ametumia huo mlango wa uchungu kukutenganisha na Mungu. Kwa hiyo chunga sana mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, na ulinde sana moyo wako kama Mungu anavyotufundisha. Linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Kwa nini Mungu anasema linda moyo? Moyo ndio umebeba vitu vingi. Moyo umebeba hatima ya maisha ya mtu. Moyo umebeba vitu, umebeba uhusiano wako wewe na Mungu. Ukiwa umekwazika moyoni mwako, ukiwa moyo wako una uchungu, kuutafuta uso wa Mungu ni pagumu, kuomba ni pagumu. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, linda sana sana. Najua kuna watu mnanisikiliza, soma maandiko haya yatakusaidia. Maana kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya, kuna mahali unatakiwa kwenda kiroho na kimwili. Wewe ni kama msaada wa jamii iliyokuzunguka, wa kanisa na nchi. Lakini kutokana na uchungu unaokutana nao, vikwazo vingi vigumu vinavyouma, ghafla umeruhusu ule uchungu umekaa moyoni. Mpenzi msikilizaji, usiruhusu hili, maana utapishanishwa na fursa, utapishanishwa na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Ayubu 21, kitabu cha Ayubu 21, Ayubu 21 ule mstari wa 25, utajifunza kitu hapa mpenzi msikilizaji wangu. Kitabu cha Ayubu 21 inasema, ule mstari wa 25 anasema hivi, ngoja nianzie wa 23. Ayubu 21 naanzia mstari wa 23 nitakomea ule wa 25. Anasema, mmoja ufa katika nguvu zake kamili, mwenye kukaa salama na kustarehe. Mstari wa 24, vyombo vyake vimejaa maziwa na mafuta, na mifupani mwake ni laini. Mstari wa 25 anasema, mwingine ufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Kwa nini? Wewe unashindikiza mambo mengi au unakutana na mambo ambayo yanakadhibisha wengine, na wewe unaruhusu kuchochea ule uchungu au kuchochea ugomvi mahali fulani, tayari unaachilia roho ya ukiwa na uharibifu. Ndio maana anasema mwingine ufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Unakufa na kitu ambacho kinawezekana kukiachia. Umeitilafiana na ndugu yako, ukaweka uchungu moyoni, ukamweka moyoni, unatembea naye. Mpenzi msikilizaji, fika mahali puruni mambo yote yaliyoko moyoni, mwache Yesu peke yake ndiye msaada wako. Kuna watu wanaumwa sasa hivi wako hospitalini, wengine wanapumulia mashine, wengine wako hoi, hawajui wanapanda au wanashuka, wengine wameshaweka na nadhiri kabisa kwamba fulani asije kuniona, fulani asije kunisalimia, kwa sababu mligombana, alikufanyia kitu kibaya, alikurusha fedha yako, alikuulia mtoto, amekunyang'anya mume au mke. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, hapo ulipolala kwenye hicho kitanda, embu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akurehemu, akusamehe, maana wewe ni wazo la Mungu. Kuna vitu unatakiwa kufanya. Usiruhusu uchungu ukakuua pasipo kuikamilisha kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana anasema mwingine ufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Wewe ni mtumishi, una huduma, lakini ghafla umeruhusu adui ameleta misongamano ya mambo ya ulimwengu huu, yameachilia roho ya uchungu ndani yako. Umeacha kumtumikia Mungu, umeacha kufanya kazi ya Mungu. Leo hii uko tu unalalamika, unanungunika, fulani alinifanyia hivi, fulani amenisema hivi. Wakati Mungu anakuita kwenda kwenye huduma, kuna watu wanatakiwa ukawafungue, ukawatoe kwenye mawindo ya adui, ukawatoe kwenye mitego ya adui. Kuna watu wanatakiwa kufunguliwa, wengi wanataka kumrudia Mungu kwa kupitia wewe, lakini umeiacha kazi ya Mungu kwa sababu ya madhara ya mrundikano wa mambo mengi. Mpenzi msikilizaji wangu, ninakusihi rudi tena magotini ukamtumikie Bwana. Usiruhusu uchungu wala mambo ya ulimwengu huu yakakuzuilia wewe kumtumikia Bwana. Ondoa kabisa uchungu ulioko moyoni mwako. Wale watu waliokukwaza wasamehe, waache, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma kile kitabu cha Methali 14, anasema 14:10, kitabu cha Methali 14:10 anazungumza tena kitu kizuri hapo. Methali 14 mstari wa 10 anasema, moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni ashiriki furaha yake. Tuko mahali tunazungumza au tunacheka. Mwingine unaweza ukawa unacheka naye, lakini moyoni mwake anaugua. Yaani yeye akiwa katikati ya watu anacheka, anaonyesha tabasamu la hapa usoni na kwenye kinywa tu, lakini ndani anaugua, ndani ana uchungu unaosababisha mauti. Kitakachokudhihirisha kwamba mtu huyo ana uchungu ni ile hali yake ya kiafya. Maana uchungu ule mrundikano wa mambo mengi moyoni unatafuna na afya ya kimwili pia. Mpenzi msikilizaji wangu, ndio maana kitabu cha Methali 14 anasema 14:10 anasema, moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni ashiriki furaha yake. Wala mgeni ashiriki furaha yake. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake. Mpenzi msikilizaji, Uchungu hukaa ndani ya mtu kwa siri sana, hata mtu mwingine asigundue. Labda mtu wa rohoni ndio atakayeweza kujua kwamba huyu mtu anaumia ndani, anacheka tu na sisi hapa, lakini ndani ana maumivu, ndani ana huzuni, ndani ana mateso. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Moyo ukiwa na furaha, uzima unatoka. Moyo ukiwa na furaha, moyo ukiwa na upendo, utaona ukichanua kiroho na kimwili, utaona ukiwa mzima, utaona mwili wako ukiwa mzima. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, linda moyo wako kuliko chochote kile duniani. Linda moyo wako kuliko chochote kile kilichoko kwenye ulimwengu. Yaani moyo unatakiwa uulinde, usidhurike kwa kitu chochote, maana ukidhurika tu lazima zitatoka chemichemi za mauti. Kinyume cha uzima ni mauti. Ndio maana anasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Kwa hiyo usipoulinda moyo, adui akauvamia kwa mrundikano wa mambo mengi, ghafla utaanza kuugua, utaanza kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, ninatamani ujifunze kitu hapa. Kuna muda ukiwa na furaha katika kucheka, lakini ndani ya moyo mwako una huzuni. Pia kuna wakati mwingine kunakuwa na uchungu na huzuni ndani ya moyo wako. Unasema hii ni siri ya moyo wangu, sitaweza kumwambia mtu. Lakini kumbuka kwamba Mungu ndiye msaada wako. Kwa hiyo lazima ujifunze kutokurundika mambo moyoni, maana utakufa upesi, utakufa haraka kabla hujaikamilisha kazi ya Bwana, kabla hujamaliza kulitimiza kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani. Wewe Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya, amekuleta kwa kusudi lake. Wewe ni mfano wake na sura yake, na una kazi ya kufanya wewe kama wewe. Kwa hiyo usiruhusu uchungu ukakutawala, uchungu ukakuondoa kwenye nafasi, uchungu ukateka moyo na ukaachilia magonjwa, ukaachilia uharibifu ili kuzuilia kusudi la Mungu. Pambana uwezavyo, mpenzi msikilizaji, linda moyo wako, usiruhusu mambo ya ulimwengu huu wote yakasababisha moyo wako ukaumia, ukarundika mambo, ukawa na uchungu, maana utakosa mpaka mbingu. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, ukiendelea kusoma kitabu cha Methali 14 mstari ule wa 13, nasoma katika jina la Yesu. Anasema, hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, Methali 14 mstari wa 13 anasema, hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishwa nini mpenzi msikilizaji? Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Usipende kucheka kuwafurahisha watu ulioko nao kwa wakati ule, wakati ndani una huzuni, wakati ndani una majonzi, wakati ndani unaugua. Mpenzi msikilizaji, penda sana kuachilia mambo yaliyoko moyoni mwako. Mruhusu Yesu apite kwenye moyo wako, afanye kikao kwenye moyo wako. Yeye Yesu peke yake ndiye msaada wako, na ndiyo maana anatufundisha, anatuambia kwamba tulinde moyo kuliko chochote, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Mpenzi msikilizaji wangu, nimefika mwisho wa kipindi. Ninaomba tuombe na kumsihi Mungu atusaidie Ili uchungu usiwe unatutawala tena, tukakosa fursa ambazo Mungu ametupa, lakini pia tukashindwa kulitimiza kusudi ambalo Mungu ametupa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa majira na malango haya ambayo umesema nasi kuhusu madhara ya uchungu ndani ya mtu kiroho na kimwili. Baba, ni kweli uchungu umekuwa ni kikwazo namba moja. Tumerundika mambo mengi moyoni, tumeshindwa kulitimiza kusudi lako kwa wakati, kwa sababu tumerundika mambo mengi moyoni na yametengeneza kitu kinachoitwa uchungu, na huo uchungu umetunyima kuomba, umetunyima kusoma neno, umetunyima kukutafakari wewe, umetunyima kukaa kwenye kutafakari E Bwana na kukusikiliza. Yesu, tunaomba utusamee na kuturehemu na kutuosha, ukatuondolee kabisa yale mambo ambayo tumeyaweka ndani ya mioyo yetu ambayo yametengeneza kitu kinachoitwa uchungu, na huo uchungu umetengeneza magonjwa, umetengeneza taabu, umetengeneza shida katika miili yetu, umetengeneza mambo mabaya na machafu na udhaifu wa magonjwa na mateso na umasikini na ufukara na kujilaumu na kujinenea maneno mabaya, lakini yote hayo yamesababishwa na uchungu. Yesu, tunaomba utusaidie, utuoshe, ututakase, utuondolee kila makunyanzi yaliyoko simama ndani ya mioyo yetu, yanayotunyima kukutafakari wewe, yanayotunyima kukupa wewe nafasi kwenye mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tufundishe, tuongoze, hata msikilizaji anayesikiliza ujumbe huu kwenye hii channel Bwana, naomba ukamvushe, ukamsaidie, akaendelee kusoma na zaidi na zaidi na zaidi, ili aendelee kukua na kufunguliwa katika hicho kifungo cha uchungu ambacho kimemfunga, kimemwachilia magonjwa, amejilaani, amejinenea maneno mabaya, ameweka mpaka nyaraka kwamba fulani asije kwenye maisha yangu wala asinisaidie kwa jambo lolote. Shida ni kwamba tu walishindwa kuelewana, walifarakanishana au walishindwana kwenye biashara, walidhulumiana. Baba, ninachokuomba sasa, wewe ukasimamie, ukawe mwamuzi wa haki katika hili jambo hili, e Bwana, uchungu ukaondoke kwenye kila nafsi anayesikiliza ujumbe huu katika jina la Yesu. Mungu ukashuke, wewe ndiye daktari wa kila jambo katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Tufundishe tuilinde mioyo yetu, tulinde moyo kuliko chochote tulindacho, maana ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Maana adui tayari alishatuingizia mrundikano wa mambo mengi ambayo yanaitwa uchungu, yakatutenga na uso wako, yakasababisha mioyo yetu inaachilia chemichemi za mauti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, karibu tufundishe, utuongoze kama upendavyo na kama utakavyo. Kila msikilizaji atakayesikiliza Baba akapokee uzima, akapokee uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za kimungu ziambatane na ujumbe huu, zikamvushe huyo mtumishi sasa anayepitia changamoto ya mrundikano wa mambo mengi ambayo yamesababisha uchungu moyoni na yamezuilia utukufu wa Mungu na uso wa Mungu kumsaidia huyo mtumishi katika jina la Yesu Kristo. Baba, karibu wewe peke yako. Amen.